Nayo Uturuki msimu ule Tobias Sebastian kaniletea kwa ajili ya hamasa.
Mm.
Kwa hiyo nakwambia bila kuchoka, kwa sababu nimeanza hamasa tangia zimeanza na tumezifunga jana Vikindu, lakini leo hii muda huu hapa saa 6 kasoro dakika 23 niko hapa Benjamin Mkapa.
Mm. Tuwazungumzie wapinzani, lakini pia tuzungumzie timu yako katika huu mchezo wa leo ambao Simba mnacheza mchezo wa kwanza katika hatua ya makundi mkiwa katika uwanja Benjamin William Mkapa. Unaona utakuwa ni mchezo aina gani?
Ni mchezo mgumu na ndio maana niko hapa.
Mm.
Na kwa nini niko hapa? Mimi kama mchezaji wa 12 ndo natakiwa niurahisishe huu mchezo, kwa sababu viongozi pamoja na wachezaji na benchi la ufundi wao washatimiza majukumu yao. Sasa jukumu ambalo limebaki ni la mimi Kikuji sasa kuja kuhakikisha naongeza nguvu, kwa sababu mimi naamini timu ili iitwe timu, kila idara itimize wajibu wake, viongozi na wachezaji kama nilivyosema, lakini na mimi shabiki nikate tiketi ninunue jezi kama hizi hapa, afu pia nije uwanjani, na nikija uwanjani nisije kifaza, nije kushangilia.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ndo kitu ambacho unaniona nimekuja hapa, sijaja na viatu vya kuremba remba, yani nimekuja kijeshi yani.
Mm.
Kwa sababu umeona kichwani na bendera ya taifa.
Yeah.
Na maanisha kwamba Simba hakuna Simba bila Tanzania, lakini Simba ndio imebeba dhamana ya soka la kimataifa kwa upande wa vilabu, kwa upande wa Tanzania. Ndio maana tumeachiwa Benjamin Mkapa, tuko sisi wenyewe hapa.
Wapinzani wako na watazamaji wengi wanasema ni wagumu, lakini pia ukitazama mechi ambazo wamecheza na jinsi ambavyo Simba mnacheza, pengine inaweza ikawa ngumu kwenu kupata matokeo.
Wapinzani ni wagumu. Unajua mtu anapoingia hatua ya makundi ni mshindani.
Mm.
Kuna zile hatua za mwanzo unaweza kukuta mtu kwake hamna ligi, anateuliwa, anaenda kuotea, mtu anashinda.
Mm.
Sasa kashinda makundi, kashinda hatua ya kwanza, ya pili kaingia makundi. Huwezi ukasema ni mpinzani mdogo, na pia ni bingwa wa taifa lao. Unajua Ureno, nani Angola, na nataja Ureno kwa sababu Angola koloni yake ni Ureno.
Mm. Mm.
Pale Angola kuna timu kama Eo Petro di Luanda, kuna Diagosto, kuna Bravo di Maquis na hisi kuna nyingine. Hizi timu huwa zinapishana sana kimataifa. Huyu akienda shirikisho anaenda kimataifa.
Mm.
Maana yake ni kwamba ligi yao imechangamka. Lakini kwa nini nasema ni mpinzani mgumu, ananihitaji mimi Kikuji nifike hapa? Angalia mechi za mwisho alizocheza za kimashindano. Kacheza mechi tatu, hajapoteza hata moja, kashinda moja. Hizo mechi mbili zote katoka suluhu. Na pia alicheza na Etoile du Sahel ya Tunisia.
Mm.
Cheza na Esperance de Tunis ambao tuko nao kundi D.
Mm.
Lakini unaangalia hapo kwamba wao wameshinda goli mbili lakini hawajaruhusu goli. Lakini pia idadi ya wachezaji au aina ya wachezaji wao waloko nao. Pale kuna Wareno wawili, kuna Brazil mbili, afu kuna Argentina moja, na wote wanaanza kwenye kikosi. Pia kuna wazawa pale wa Angola, wakina Vidinya, beki huyu, kuna Gilberto Kiberenge yule msumbufu, lakini kuna mtu anaitwa Gustavo nani Paciência. Ni wachezaji ambao ni baadhi ya wachezaji tu nimewataja, ni wagumu sana.
Mm.
Sasa kwa nini nasema ni mechi ngumu lakini inaweza ikawa rahisi kwetu? Kwanza, hili kundi kwetu limekuwa gumu kwa upande gani? Tunaanzia nyumbani.
Mm.
Sawa, alafu tukitoka tunaenda kucheza na Stade Malien.
Mm.
Stade Malien ni timu ambayo watu wanashindwa kuipa heshima, ni timu ngumu.
Mm.
Kwa pale kwao Mali ni mabingwa mara 21.
Mm.
Lakini ni timu imeanzishwa mwaka 1960, ni kongwe yani manake.
Mm.
Lakini pia ni timu ambayo inacheza modern football. Unajua kwenye haya makundi unaweza ukakuta timu ina jina kubwa lakini ni kutokana na ilichofanya miaka ya nyuma. Ila mpira sasa hivi watu wanaangalia watu wanachokifanya sasa hivi.
Mm.
Sasa ndo kitu ambacho natakiwa leo mimi nije nianikize kuhakikisha wachezaji wangu wanakuwa mchezoni na wanapata pointi tatu ambazo na hisi tarehe 30 tunaingia dimbani tena pale kwenye uwanja 26 Arena pale 26 Arena pale Bamako. Na ubaya wa hili kundi uko hivi, timu zote zinatoka kwenye majiji au miji mikuu. Petro Luanda anatoka Luanda, mji mkuu wa Angola. Stade Malien anatoka Bamako, mji mkuu wa Mali.
Mm.
Esperance de Tunis anatoka Tunisi, mji mkuu wa Tunisia. Sasa unaona kabisa ni timu ambazo ni ngumu na ni timu ambazo yani zina wafuasi, na ile kitendo cha kusema labda sijui nitashinda kwa fulani nitashinda kwa fulani siku hizi haipo. Kujitoa kwako ndo kwenda kupata matokeo. Japo kwa Simba sasa hivi tuna slogan yetu tunasema kwako kama kwetu, alafu kwetu ni kwetu.
Mm.
Kwa hiyo mimi naamini kupitia kiota hiki ambacho tumekimbiwa tuko sisi wenyewe, tutatetea kama tulivyotetea tuzo ya mashabiki bora Afrika tukiwa tunapitia kwenye vipindi vigumu.
Mm. Mm.
Ndio maana unaona nimetoka Lushoto, nimezunguka kwenye hamasa wiki nzima, na leo hii hapa niko hapa.
Mm. Mm. Leo hii kumalizia mfupa.
Niko hapa.
Yani sio kumalizia mfupa, kuianza safari, kwa sababu Simba sijui nitumie Kiswahili gani. Simba kama unavyoelewa, hatua hizi za tunazocheza sio issue sana kwetu, kwamba sasa hivi Simba ataingia robo finali iwe jambo kubwa, lakini Simba akitolewa hatua hizi inakuwa jambo kubwa. Ila mimi ninachokiamini msimu huu, tunasema dhamira imepanda, msuli tumefunga mkanda, kwa sababu tunaenda kwenye hatua ambazo naamini kama sisi tumeleta pointi nyingi ambazo zimesababisha tunapeleka timu nne, sisi ndo tunatakiwa tuwe wa kwanza kuleta kombe la Afrika hapa Tanzania. Tunaliletaje? Inatakiwa, nakwambia biashara ni asubuhi. Maana yake tuanze kuzichanga karata vizuri mapema, tumalize kundi tukiwa top. Tukimaliza tukiwa topu, tunaenda kukutana na mshindi wa pili anayetoka kundi jingine. Ukienda na kujiamini na mashabiki wa Simba tunavyojitoa, maana yake unajikuta unapumzikia nusu fainali. Na kwa hali ilivyo sasa hivi, timu nyingi zinachezea mazoea na kuhakikisha kombe tunalileta msimu huu. Yaani mimi nidai kombe msimu huu.
Mbona mapema sana?
Hatuendi kimataifa kwenda kushiriki. Sababu msimu uliopita tulienda shirikisho, tumeenda fainali. Tayari kule hakuna kipya. Tumerudi klabu bingwa ambako tunasema ni anga zetu. Sasa huku hatutakiwi tushindane kama wengine wanavyoenda kushiriki. Tunatakiwa tuende tushindane, kwa sababu kama wewe una ubora wa namba 5 Afrika, kitu ambacho unatakiwa waambie watu au watu wa mpira wanataka kuona kombe kwako. Sasa sio unaenda unashiriki tu afu unakuwa namba 5 Afrika afu wewe unajiita giant. Giant maana yake uende ukachukue vikombe. Unajua kuna vitu ambavyo watu wengi hawavielewi au sijui ni uharaka, kwamba kuna muda wanasema Simba hachezi vizuri. Haya mashindano hayahitaji mbwembwe. Kipindi ambacho Simba alikuwa anacheza vizuri ndio kile alikuwa anapasuka kwa Jeisura 5, anapasuka kwa Ahli National Ahli 5, anapasuka kwa Vita Club 5, anapasuka South kule goli 5. Lakini kwa sasa hiki kipindi ambacho inaonekana Simba haichezi mpira wa kuvutia ndio kipindi ambacho tunapata matokeo, na ndio maana mimi na kauli yangu nawaambiaga watu, kama unataka mpira mzuri, wewe kacheze PlayStation. Simba inacheza mpira wa kuhitaji matokeo, na ndio maana hata National Ahli kuna hatua hizi za makundi unaweza usimuone bora. Kwa nini? Anachoangalia yeye ni kufuzu. Yaani haya masuala mengine ya kuonyesha mbwembwe ufuzu afu ucheze vizuri, ukipishana na watu unaenda kupasuka. Kwa hiyo mechi kama hizi hapa inatakiwa nidhamu. Sasa hiyo nidhamu inatakiwa ianzie kwangu mimi, ili sasa nimrahisishie kazi kocha Dimitar Pantev ambaye mimi namuita kocha Pira Mazagazaga, kocha Mapete, kocha Matatu, mimi naunganisha naita kocha Pira Mazagazaga. Mimi niwepo jukwani pale. Ahmed Ally semaji letu ana kauli fulani, anasemaje? Anasema wachezaji 11 wanakaanga pale uwanjani. Sisi wa 12 kazi yetu kwenda kubeba magogo kukoka. Magogo hayo ni yapi? Ni kelele ambazo, yani kelele ambazo hazina madhara. Na ndio maana mimi nawaambiaga mashabiki tunapoingia pale Benjamin Mkapa, ifike mahali sisi twende tushangilie. Jukumu letu ni moja tu, kwenda kushangilia tu. Mambo mengine haya sijui uchambuzi na nini, tushangilie ili tukipata matokeo. Huu ndo mshahara wetu. Mimi nimetoka Lushoto, nimekaa hapa na wiki nzima. Nauli kutoka pale mpaka hapa kwenda na kurudi karibia 80,000. Bado naishi loji. Sawa. Maana nikija kukata tiketi nikienda kukaa pale kitini bila kushangilia ni sawa tu na mtu aliyeka bandaumiza.
Bwana Kikuji, tuhifadhi maneno, baada ya game tutazungumza mengi zaidi.
Bila kuchoka.
Shukrani sana.
Pamoja sana.